Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema, na leo tunaenda kuangalia ishara kuu sita kwamba wewe ni nabii ambaye hujajua bado. Kuna manabii ambao wameshajua kwamba wao wana karama za unabii, lakini wengine bado hawajajua, na kwa sababu hawajajua basi wana operate nje ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Lakini mimi nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie na nikufahamishe kwamba unapoona haya yanaendelea kwenye maisha yako, jua wewe ni nabii. Kumbuka wapo manabii wa aina nyingi sana, zaidi ya aina 78, lakini tuangalie kwanza manabii wa aina mbili. Kuna general practitioner prophet na specific prophet. General practitioner prophet ni aina ya maprofet au manabii ambao wao wanahusika kwenye kila kitu, na wale asilimia kubwa wanaweza wasione maono, lakini asilimia kubwa wao wanasimamia ndoto. Amini, wanaweza kuona ndoto, lakini asilimia kubwa sana wanasimamia neno la Mungu. Kwa kulisimamia wanafata sheria ya Mungu au wanaisimamia ile sheria ya Mungu, na wanataka wabadilisha watu wengi wazidi kuamini. Muda mwingine watafundisha vitu vingine ambavyo watu hawajui, lakini kwa lengo la kuwafundisha. Si kusema muda mwingine Mungu amesema nao kupitia maono au sauti, lakini wanasimamia neno la Mungu na wanalitetea na wanalisimamia ili watu wengi walifate. Wale watu ni watu ambao muda mwingine hawana maono, hata kama wakienda sehemu ya miji au sehemu yoyote hawezi wakaona yanayoendelea ya silini. Lakini kuna baadhi ya manabii wanapofika sehemu wataweza kuona vitu vya sirini. Kama ni mchawi wataweza kumuona, ni mwangaji wataweza kumuona. Kama wamefika sokoni, labda mtu anawalisha watu mavi ya kuku na wakati anahisi anauza chakula, yule nabii ataona. Kwa hiyo ni nabii ambaye ataweza kuona ajenda zozote za shetani za asili zilizo nyuma ya mtu yeyote au jambo lolote, au tunasema ni specific prophet. Na wale specific prophet au manabii mahususi kwa kazi maalum, wale huwa wanapewa ujumbe fulani kwenda kwa mtu fulani. Wale ni watu ambao wanaweza kupewa ujumbe wa taifa na Mungu, au ujumbe wa mtumishi fulani, au ujumbe wa jambo fulani juu ya watu fulani. Kwa hiyo tunaona manabii wengi wakina Isaya walikuwa wanaambiwa hivyo, tunaona kina Elia walikuwa wanafanya hivyo, lakini pia kuna manabii ambao wao walikuwa wanaenda kuhutubu. Mungu anawapa ujumbe, wanaenda kuhutubu. Labda unaona Yona anaenda kwenye nchi ya Ninawi. Si usema kwamba, kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye muda mwingine kwa sababu ya action ya Mungu anavyompenda, kwa hiyo anaweza kusimamia neno ili akanye watu, aelekeze watu, abariki watu kulingana na neno la Mungu. Hao ni wale wa jumla. Sasa utawezaje kujua kwamba wewe ni nabii? Utawezaje kujua? Hizi ni ishara ambazo utaweza kuanza kuzigundua, kuzijua na kuzifahamu ili uweze kusaidika. Cha kwanza, nabii yeyote ni kuota ndoto. Cha kwanza kinachoanza ni unaota ndoto nyingi, labda kuanzia ndoto 5 na kuendelea, na kila siku unashangaa unaota ndoto nyingi, na zile ndoto baadhi yake unakuta zina maana na zinakuja kutimia, au zina maana unakuta zinaendelea kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida, zina maana na unashangaa kabisa zinatendeka. Kwa hiyo usipoziombea au usipochukua hatua fulani, ina maana ile ndoto italeta impact either positive au negative kwenye maisha ya wale watu. Kumbuka, soma kile kitabu cha Hesabu 12:6, anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu anasema huyo si mimi, ni Mungu anamwambia Miriamu, anamwambia Musa, anamwambia Haruni, anamwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, wewe Miriam na Haruni, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kabisa kwenye nyumba yangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Kwa ukiona umekuwa nabii ambayo Mungu anaanza kuzungumza na wewe, kusema na wewe, ukasikiliza sauti ya Mungu, jua Mungu amekuamini na Mungu ameona kwamba kuna level ya uaminifu kwenye kazi yake au wito wake ambao ameweka ndani yako. Lakini kitu cha pili utakachoweza kukiona ni maono. Hiyo ni level ya pili. Kuna manabii wengi wao wanaanza kwa kuota ndoto, kuota ndoto. Kwa hiyo Kuona maono ni level ya juu kidogo ukiacha ndoto. Ina maana unaanza kuona ni kama uko macho, lakini kuna picha unaweza kuona mtu anakuja labda amesimama hapo mbele yako, lakini unaona ndani kama kuna kansa, au Mungu anakuonesha kwamba huyu mtu mbona amebeba nyoka, au huyu mtu mbona ana 1 2 3. Kwa hiyo ni level ya pili ya unabii ambayo Mungu anakuwa anakuonesha, hujalala, hujasinzia, lakini ukiwa macho ghafla unashangaa Mungu anakuletea picha ya kitu, vitu au watu wakifanya vitu ili kwa lengo la kuwakomboa au kuwaelekeza au kuwabariki. Lakini kitu cha tatu, ishara ya tatu ni pale unaposhangaa unakuwa na roho ya kuweza kutambua, kuwa na uwezo wa kutambua vitu, mazingira, watu, hali. Ukifika hiyo level ya kuweza kutambua, ni kama unakuwa na machale ya kugundua, kujua, kufahamu yale mambo yanayozunguka kwenye maisha yako. Unaweza kumuona mtu tu kwa sura ukajua huyu anawaza hichi, na hata bila kujua unashangaa ni hicho hicho kinachokuja kutokea. Au unaona hali fulani unasema hili jambo fulani litatokea, na kweli linakuja kutokea. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kufanya intuition au discernment, kupambanua kitu na kujua kulingana na either machale ya mwili wako una detect kitu au mazingira yana detect kitu, kwa sababu nabii haangalii tu kusikiliza tu sauti ya Mungu, bali mwili wake unapokuwa anaweza kusoma alama za nyakati, alama za hali, mazingira, ili aweze kupata ujumbe wa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nne na mwisho ni unashangaa anaweza kumsikiliza Mungu labda kupitia maombi, sauti ya Mungu ataisikiliza, itasema, au sauti inaweza kutokea kwenye kitu fulani, labda ni mti, kama kwa nabii Moses kilichotokea ni kwenye mti akasikiliza. Lakini wengi pia tunaweza tuwe tunaomba tusikilize sauti inasikika, au sauti itoke kwa mtu ambaye tunaomba naye. Kwa hiyo kwa namna yoyote tunasikiliza sauti ya Mungu. Kumbuka, unapoanza kuona hayo, jua ni Mungu anataka uanze kujua kwamba ameweka karama ya unabii ndani yako. Unachotakiwa kujua, karama yoyote lazima unolewe, karama yoyote lazima utengenezwe, karama yoyote lazima upate maarifa, karama yoyote lazima uifanyie kazi zaidi na zaidi, na uitambue kwamba unayo na uanze kuifanyia kazi, na Mungu ataikuza na utashangaa unakuja kuwa mtu mkuu. Sasa unahitaji nini? Unahitaji kuwa ni mtu mwenye upendo, unahitaji kuwa ni mtu wa toba za mara kwa mara, kujitenga na uovu. Ni unahitaji kuwa ni mtu ambaye umemfungulia Mungu mlango ili aingie. Lakini mwisho wa mwisho ni mtu ambaye unahitaji umpende Mungu na kumtafuta na kuwa na kiu ya kujua mambo ya sirini, kuyafuatilia, kujifunza, ili utembee katika njia ya ufunuo mkubwa. Mungu anakuambia Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ukiwa nabii, anza kuwa na kiu, na ukiona una kiu sana ya kutafuta maarifa ya kimungu, basi ni roho ya kinabii ya mafunuo. Ina maana Mungu anataka kufunulia mambo makubwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7, maandiko yanasemaje? Anasema taomba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Ndugu, nataka nikwambie hapa duniani unaweza kupata kipawa chochote cha Roho Mtakatifu as long as uwe na kiu na uhitaji na utimize mapenzi ya Mungu anayoyahitaji kwenye maisha yako. Na kuombea dakika hii, jazwa kipawa na vipawa vya Roho Mtakatifu sasa, na achilia neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, ulikuwa uwezi ukanena kwa lugha, anza kunena kwa lugha kwa jina la Yesu. Ulikuwa una kipawa cha unabii, pokea kipawa cha unabii kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huna kipawa cha neno la hekima, neno la maarifa, roho ya kupambanua roho au karama ya kupambanua roho. Ulikuwa una karama ya kutafsiri lugha, ulikuwa una karama ya imani, ulikuwa una karama ya uponyaji au karama ya miujiza, na iachilia juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu in Jesus mighty name. Amen. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.